God is good and all the time. Asante sana Messi Yesu. Ogi. Salamieni kwa hewa Messi. Asante sana, nimeshukuru kufika hapa siku ya leo. Mimi leo nilikuwa nimeambia ndugu yangu Mheshimiwa Ken Aramat tu mahali ya kushiriki kanisa niombe, alafu ile mambo ingine tunafanyanga kila. Niwashukuru wale wote, sana sana viongozi wa siasa, my brother Ken, my brother Tongoyo na waheshimiwa wale wameongea. Mumefanya heshima vile tulisema, hatutaki kutumia makanisa kuleta mambo ya mchezo. Tuko na mingi ya kufanya siasa kule kwa viwanja, kwa masoko, kwa barabara, every day, isn't it? Siku ya kuabudu isiwe ni siku ya kuleta sarakasi na mambo ya bure mbele ya madhabahu. So mmesema vizuri kwa sababu wengi mmeongea tu mambo ya mahubiri, wengine mkaongea mambo ya maendeleo. Mambo ya maendeleo ni sawa sawa, maji, mambo ya maendeleo ni sawa sawa. Ile hatutaki ni kutumia madhabahu kuleta michezo na kuleta mambo ambayo ni mambo duni katika mambo ya Mungu. So ukisikia, we just want to worship. Yeah, because we have all the time to do the other things that we like doing. Kweli si kweli jameni? Kwa hivyo waheshimiwa, asante. You've really tried. Politicians are difficult people to deal with. They are always careless. Those of us in politics, we are very careless and we tuko na hii sense ya entitlement. You know, you feel entitled, you feel you are the most important person. Muhimu kuliko sisi. Wale watu muhimu kuliko sisi ndio wengi. So let's learn to be humble even as politicians. Twende tu pole pole. We know you are the person. Mingi. Tukiwa kanisani, wakubwa wetu ni hao makasisi hao na maaskofu. Yeah? Hao ndio wadosi wetu because they have spiritual authority. Eh? And I'm very amazed. Pigieni waheshimiwa wetu makofi jameni. Kwa sababu najua and thank you. Thank you for holding back and you know, that's the maturity we want in politics. No, unatafuta hapa. Sasa nilikuwa nafikiri utaniweka kwa mitego hapa. Eh? Kwa sababu hii viongozi wote wa Narok ni marafiki zangu. Younger brother huyu Ken huyu. Huyu Tongoyo is my brother. Eh? Tumefanya kazi nao miaka mingi tukisaidia rais maneno ya siasa. In Narok today, they are all my friends. Governor rafiki yangu, former governor Tunai rafiki yangu. Sasa wote, hata siku kwa shida, msiliwe kwa shida, you are all my friends. I wish you well. Siku ingine na wakuja tuwatafutie nafasi zingine zile tuta. Kama nyinyi wa Masai na watu ambao mnaishi hapa, mungetaka maisha ya kuvurugana na kuzozana? It is possible for all of us to look for what we are looking for in the relationships among us. Kwa hivyo waheshimiwa, nimesema ni asante. Reverend Lemiso kwa kutufundisha mafunzo mazuri tumefundishwa leo ya kwamba sisi zote Katika ile kazi Mungu ametupatia tufanye, we must finish the course. We must focus to finish. We must stay focused until we must finish despite the fatigue. And we must finish despite. That's na mimi nashukuru kutupatia nguvu mpya. Kwa hivyo mimi nashukuru. Jambo la tatu, leo ni siku ya kusherekea fathers ama wababa duniani. Nataka kuomba kwa heshima baba wote wasimame. Naomba tupigie wababa makofi, leo ni siku yao jameni. Asanteni sana, Mungu awabariki wababa, mnaweza keti. Tukisherekea siku ya wababa duniani, nataka niseme iko baba aina tano. Ni Mwenyezi Mungu ambaye ni baba yetu sisi zote. Kweli si kweli? Kiongozi wa taifa, any leader of a nation ni baba wa taifa. Kweli si kweli? Katika hii jamii yetu ya Kenya tuko na kiongozi wetu, is also our father as a leader. Baba wa nne ni baba wa kiroho, na baba wa mwisho ni ule baba. Kwa hizi community zetu, kwa mila zetu, tuko na wazazi wa kimila pia ambao wametulea. All those fathers, we celebrate them today. Jambo la nne, mambo mengi yamesemwa hapa ya maendeleo. Niseme ya kwamba tumetoka safari ambaye ni safari ngumu katika taifa ambaye imepita, kwa sababu siku ile mlipiga kura ya kuchagua rais na kuchagua hao viongozi, uchumi wetu ulikuwa katika was in the intensive care unit. Dunia ambayo ilikuwa imeathiri dunia nzima, kwanza la ugonjwa wa corona ambao ulifunga uchumi wa nchi nzima, fungwa, tukaambiwa masoko yote yafungwe, hoteli zifungwe, matatu, kazi yoyote ya kujenga taifa kwa zaidi ya mwaka kwa sababu ya corona. Ile ni by 2022 wakati Rais Ruto anachaguliwa, imezoroteka mahali ambapo hatujawahi fika tangu nchi yetu ijinyakulie uhuru. 250 shillings per 2 kilos of unga. Petroli ilikuwa 270. Bidhaa hizo muhimu sasa hivi bei yake ni nafuu kuliko vile ilikuwa 2022, hata kama bado, ili mwananchi asiumie na mambo ya uchumi. Ile habari njema, hali ya kiuchumi ambayo ilikuwa katika hali mahututi sasa iko thabiti kidogo, imeonyesha katika bara la Afrika kwa ukubwa. Mwezi uliopita Shirika la Fedha Duniani limesema ya kwamba katika hiyo miaka miwili Uchumi wa Kenya sasa umetoka katika sehemu ya 8 kwa ukubwa barani Afrika, na sasa Kenya iko namba 6 barani Afrika. Na sasa tumeovertake ama tumepita uchumi wa Ethiopia na uchumi wa nchi ya Angola ambazo zilikuwa mbele yetu. So I want to assure the people of Kenya we are on track in the journey of economic recovery. Our economy was in very bad shape because of global forces, because of COVID-19, and because of high interest rates globally and other factors beyond our control. The war in Europe, high interest rates in America, Corona, all those factors is what almost destroyed the economy of Kenya. But God has been gracious. 2.5 years later, we've been able to stabilize interest rates, we've stabilized inflation, we've stabilized the price of essential commodities, and we'll continue with that journey. Kwa sababu ile fertilizer ambayo ilikuwa inauziwa wakulima 7,000 sasa ni 2,500. Ile sukari kilo 2 ilikuwa 520 2022, sasa ni 340 na bado tunataka iteremke hata zaidi. Ile unga ilikuwa 250 kilo 2, unga ya ugali sasa ni about 165, tunataka iteremke mpaka ifike 100. Tuendelee na hiyo kazi jameni, ya kupunguza gharama ya maisha, ya kupunguza bei ya bidhaa muhimu. That is the work we continue to do with a lot of focus, and we will focus until we finish this journey. We will focus in spite of the criticisms. We will focus in spite of the fatigue. We will focus in spite of contradictions and confusion. Sio ndio amri Mwenyezi Mungu ametupea leo? Tuendelee tusiendelee jameni? Wacha nione wale wanasema tuendelee na hii kazi. Very good. Jambo la nne ambalo ningetaka kugusia, vile tunaendelea kujenga uchumi wa Kenya, tujenge pia umoja wa taifa letu la Kenya. Na nikiwa hapa nishukuru sana jamii ya Wamasai. Na mnajua jamii ya Wamasai, nikiwa hapa Narok, ndiyo jamii ya wakazi walio wengi hapa Narok ni jamii ya Wamasai. Hata kama kuna jamii zingine ambazo zinasema Narok ni nyumbani. Na sisi tunasema ya kwamba mahali Mkenya ako, mahali amejipatia riziki, mahali ajipatia makao, mahali amepata, hapo ndio nyumbani kwao. Sijui. Na niseme jamii ya Wamasai is one of the most hospitable communities that I know of in the whole world. Mimi sijaona jamii nyingi ambazo ni wakarimu kama jamii ya Wamasai. Wanaishi vizuri na watu wa sehemu zote, hawana mambo ya fitina, wanafanya maamuzi yao ya uongozi na kisiasa kwa njia ya heshima na njia ya kukomaa. I am very proud of the Maasai community. Na hii mila ya Wamasai ni mila nzuri, na mimi naona inalingana na mila za mahali mimi nimezaliwa huko. Si hata ule mzee baba yetu ambaye amelala, mzee Ntimama, si alikuwa amezaliwa huko Meru? Si alikuwa Mmeru? Si alikuwa Mmeru? Kuna mtu anakataa? Kuna mtu anakataa? Si alikuwa Mmeru? So hii mila yetu sisi ni jamii moja. And we are very proud of So nikiwa hapa niko nyumbani na rika yangu ni Irkisaruni. Hiyo ndio iko wazee wa hiyo rika hapa. Irkisaruni iko hapa. Wacha nione wazee wa rika yangu wale wako kwa hii nyumba. Ala, very good. So hata makasisi wengine naona iko rika yangu. Sasa mimi nawashukuru sana kwa kuishi vizuri na Wakenya wote bila maneno mengi. Msikubali kuuziwa tabia ya Kejeli ama kuchukia mtu kwa sababu labda anaongea lugha tofauti ama mahali alizaliwa ni tofauti na mahali wewe ulizaliwa. Do not allow, because we have only one country called Kenya, which is our home for all of us. I am very proud of the Maasai community, and I want to call on all communities to treasure national unity and to be patriotic. We must love our country with our hearts. We must love Kenya as our homeland, because all of us, God puts us here for a purpose. As we do that, let us be patriotic. You don't have to agree with your leaders, but please pray for them. The leaders you have, pray for them today. And if they are not good enough, tomorrow you'll have a chance to look for other leaders. But the person now occupying whatever position, pray for them that they may succeed. Unajua, nimeona watu wanaongea mambo mengi huko nje. Tunaongea mambo mengi huko nje. Na unajua Biblia iko na maneno mazuri, inatufunza. Kuna watu Biblia inasema ni watu wakumbavu. Mkumbavu wa kwanza ni mtu ambaye anasema hakuna Mungu. Si ni kweli? That's what the Bible says in Psalms. That a fool says in his heart that there is no God. Si namna hiyo? Alafu kuna wakumbavu wengine, Biblia inasema wale wanajenga nyumba juu ya mchanga. Badala ya kujenga juu ya mwamba, wanajenga nyumba juu ya mchanga. Si Biblia inasema ni wakumbavu? Wakumbavu si wapumbavu? So wapumbavu ni wengi. Na iko wakumbavu wengine. And I dare say, only a stupid person prays for their president, for their leader to fail. Ni mtu kumbavu ule anaombea kiongozi wake asifaulu. Because there can only be one leader at a time. Tomorrow there will be another leader. Yesterday there was another leader. You must pray for your leaders to succeed, because if your leader succeeds, the people will succeed. If your leader fails, the people will fail. Ama namna gani jameni? Ni kweli si kweli? Pray for your member of parliament, pray for your MCA, the one you have now. Pray for your governor, pray for everybody. If they are not good enough, you'll have a chance to elect another person in future. But the people you have now, pray for them to succeed. And it is unpatriotic for anybody to pray that Kenya or its leader will fail. Because if our country fails, it is all of us who will fail. You don't have to agree with your leader all the time. You can have different opinion, but you must pray for them to succeed. Only a fool prays for their president, for their leader, for their country to fail. Ati kuna watu wanaombea Kenya ichomeke, sijui kutakuwa na mapigano, kutakuwa na nini, how? And we want to say without fear of contradiction, Kenya will not fail. We want to say without fear of contradiction, we have learned very painful lessons in the past. What happens when a country degenerates into violence, negative ethnicity? You can easily destroy a country through recklessness, divisive talks, tribal and just burning the country through rhetoric that is leading us to nowhere. So we want to pray for our leaders, those in government, those in the opposition. We must love Kenya enough to pray for it and to pray for its prosperity now and in the future. Siwezi sema ati mimi kwa sababu Mimi siko pale, wacha Kenya ichomeke. Ama nisipopata kile natafuta huko, wacha Kenya ichomeke. It's not right. It is wrong. Kenya must prosper, whether I get what I'm looking for or I don't get, because Kenya is bigger than all of us. Ama nyinyi mnataka watu ya ukabila nyinyi? Kitu ya mwisho, maybe ya nne hivi ya as I finish, alafu nijibu mheshimiwa na wale wameomba mambo ya maendeleo hapa. This government appreciates the views from different shades of opinion from all Kenyans. Wacha niongee kwa Kiswahili ya kwamba serikali hii tukiongozwa na Rais William Ruto tunasikiza maoni mbalimbali na maoni tofauti ya Wakenya. We are a listening government. The programs we have can be improved. We don't mind criticisms. In any case, we have been told criticisms is part of our job description. What we are against is burning the country, dividing the country, and pulling the country backwards. But positive criticisms, correcting us, helping us improve on the programs we have, we are ready to listen and to improve. Because government, like every human enterprise, is not perfect. So we are wakati tulianza, some of the things we are doing now were not. Health program ya SHA is much better than it was when we started. And we want to give credit to all those who gave us positive criticism, because to criticize is not necessarily to hate. Kwa hivyo wale wako na maoni tofauti, please endeleeni kutupatia maoni. We have no problem. We are not perfect. We'll keep on improving. But as long as we are in this mission, we will stay focused and we will not allow anybody to destroy the unity, the peace of our country. Nikimalizia mambo ile imeombwa hapa kwa njia ya ufupi sana, nimesikia. Hata kama nilikuwa nimekuja kanisani kuomba leo, huwezi fika mahali alafu wananchi ama viongozi pale wasikwambie ile mahitaji wako nao. Actually, I would have been surprised. Yes, I would have been very surprised. So mi nataka niseme tutarudi hapa kwa mambo mengi ambayo tumeambiwa tuyafanye. Mengine tutafanya leo, mengine kesho, mengine next year, tukiendelea namna hiyo, because national building is a permanent thing. Even the most developed countries, even very old democracies today, they are still building roads, they are still doing electricity, they are still doing mambo ya maendeleo. So sio lazima tumalize kila kitu, but we will do something as long as we are in this space. So tulikuwa tumepanga na Ken, Mheshimiwa Ken, mambo ya hiyo makanisa 23rd. Hiyo makanisa hao maaskofu. Corona ikakuja tukaambiwa tusitoke nyumbani. So hiyo mambo ya hao makanisa empowerment tarehe 7 Septemba. Muendelee kupanga. Before that time, before hiyo tarehe 7 Septemba, hapa katikati hapa nitakutengenezea siku ingine ya kufanya empowerment ya all small and micro enterprises and groups in Narok East. Sababu hiyo ni ya makanisa, just 23 churches, but the other one now is for everyone. Women, youth, wale wako na micro and small enterprise, tuwaweke jeki kidogo, tutafute marafiki wetu, tusaidiane. Iko makosa kusimama na wanabiashara wadogo wadogo? Is there a problem with that? Yeah, so nitakupatia tarehe maybe in the next one month tufanye hiyo ya Narok East empowerment. Kuna Kijana nimeulizwa na mhubiri na kila mtu hapa, waheshimiwa wamesema huyu kijana nimwandike. So Ken, uniletee hii kijana on Thursday. Nipatie kazi. Uniletee kijana on Thursday pale Karen. Si tuko na ile mkutano? So I have another meeting with all my leaders wa MPs from Narok and Samburu and Kajiado. Tuongee maendeleo ya hii region yetu ya Maa pale Karen. As you come, get me the CV of this young man so that he can start working as soon as possible. Alafu mheshimiwa, ulisema uko na watoto wengine wangapi? Wale umesema sijui interns nini? Ngapi hao? Are you for real? Ati 10? Si hao ni wengi sana jameni. 290 constituencies sasa. Eh? Haya. So what you do on the Thursday, just get some those wale unataka tutafutie hii kazi ya interns nini, kazi kidogo kidogo, plus hiyo kijana. So 10 CVs plus 1. One vile nitafanya hapo, niwatafutie. Tang'ang'ana tu, si kiongozi ni kung'ang'ana na maneno. Nitafanya nini na nimekuja hapa na wananchi wamesema. Yeah, so tutafanya hivyo. Umesema ya kwamba umesema tajenga dining hall. Ala. Sio ni mzuri hivyo. Sio imeisha basi. So kuna iko maneno mengine? Iko maneno mengine? Ati hii basi ni ya shule ama ni ya kanisa? Ni ya shule ama ni ya kanisa? Ni ya shule, lakini kanisa sponsor inaweza tumia. So hata unataka ninunue hiyo? Na mko serious? Wangapi wanasema ninunue basi nione kama. Okay, so Mwesh, what you do when you come, I'll give you the deposit ya kuanzisha sababu ya hiyo basi, kwa sababu watoto wamefurahi sana na hata hao watu ya kanisa they will now have transport they can use na community, hata community area. Si basi ya shule hata community inatumia. Deposit ya the first 2 million ukujie, waanze kujenga na waambie waharakishe. Na about 60 days or so wawe wamemaliza. How long does it take to build a bus? Less than that? 2 months? About 2 months? I will give you a bus. Ndio ulete hapa. Wewe na Tongoyo ndio mtaleta hiyo. Vile vile nimesikia mumesema tutafutia hao wazee board somewhere. Wacha taenda nipange, nitakwambia. I will let you know. Na iko mama moja, iko msichana ya anti mama anafanya kazi ofisi yangu. Wapi Lydia Maskonte huyu? Si unajua huyu mama anaitwa Lydia. Si zamani alikuwa anaomba women rep. Sasa ni mmoja ya directors kule kwa ofisi ya Deputy President wa Kenya. So lakini huyu nilimhesabu wakati nilikuwa nimehesabu wale watu wako na dual nationality ya Wameru na Masai. Asante sana. Mheshimiwa amesema mambo ya barabara na najua alikuwa ameongea na rais huyu Ken Huyu Ken msione ni rafiki sana ya Rais William Ruto huyu Ken. Ako na network kali. So huyu Ken alikuwa ameongea na rais, na rais akaniambia, because nimemwambia nakuja hapa, akaniambia ile maneno mliongea na yeye nitangaze kwa niaba yake. Na hiyo ni kusema katika ile barabara mbili unataka, tutaanza na moja ya this financial year. So tutaanza na hii Suswa kwenda Nairege Enkare. Hiyo ndio tunaanza nayo this time. Alafu sasa rais amenipatia is the other way round. Amenipatia, rais ameniambia sasa nitafute waziri na PS wa barabara na Ken Aramat, tuketi tutafute pesa ya kujenga barabara ya pili na tumwende tumubrief ndio authorize ndio tujenge barabara ya pili Eoro Ekule mpaka Moidabi. Eworo Ekule mpaka Moidabi. Na tutaendelea. Kila safari inaanza somewhere. Si umesema hamuna lami? Si marais wamekuwa wengi? Si hii hakuna lami ya East hapa? Si kulikuwa na Kenyatta 1 miaka 15? Si kulikuwa na Mzee Moi miaka 24? Si kulikuwa na Mzee Kibaki miaka 10? Si kulikuwa na Uhuru Kenyatta miaka 10? Mbona mnasukuma Rais Ruto hivi na mwaka 2 jameni? Hata miaka 10 haijafika ama miaka 8 huko museme labda ako karibu kumaliza 10 years. Hao watu wote hakuna barabara ya Narok East. Lakini William Ruto mnampeleka mbio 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 mwaka 2. Mos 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 mos. Lakini tutatengeneza hiyo barabara. So President Ruto is going to be the president who will give Narok East tarmac road ya constituency yenu. Kwa hivyo nafikiri ile imebaki ni hiyo mheshimiwa amesema. Mheshimiwa ametafuta pesa ya kuwajengea soko hapa, soko kubwa, modern market, milioni 179, 179 million. Na hiyo soko, mimi kazi yangu sasa ni kusukuma hiyo pesa itoke haraka. Alafu tukuje tufanye ground breaking here in the next few weeks. Ama namna gani jameni? Nisukume hiyo pesa ya soko itoshe? Wangapi wanasema nisukume pesa ya soko itoke? Pia mheshimiwa, pesa ile imebaki ya kukamilisha Huduma Center, mimi nitaenda kukusukumia. Na mwisho kabisa, ile pesa imebaki ya kukamilisha ICT hub, hiyo naenda kutoa by next week. The remaining budget for the ICT hub will be released so that we finish and open that ICT hub. Kufikisha hapo, mimi nawashukuru. Mimi wakati mnahesabu marafiki zenu, mniweke kwa list ya marafiki jameni. Ama namna gani jameni? Mtaniweka kwa list ya marafiki? I will be very happy mkiniweka kwa list ya marafiki wenu, marafiki wa hii area, marafiki wa hii constituency, marafiki ya hii Narok. Count me as one of your friends. Hata mkiniweka huko tu, bora niko kwa list ya marafiki, hata nikiwa ni sawa tu, nitashukuru. Nitashukuru. Wherever you put me in the list of friends, I will really appreciate. Kwa hivyo nataka niachie hapo na mturuhusu twende, na hatutaki vile nilianza kuchanganya maneno ya kanisa na mambo ya siasa. We don't want. Maendeleo sawa, lakini politics hii ya kubishana, ya kushindana, ya kufanya, we don't want those things in church. Mwenye anataka kupiga kelele aende pale kwa soko akapiganie kelele huko. Although also that is a useless way of doing politics. Ama namna gani? Watu wanatusumbua hapa, sijui nani ataserve term ngapi, sijui nani ako na term ngapi. Mambo ya kesho ni Mungu tu anajua jameni. Yeah, for now let us do what we must do. Kesho Mungu akiamua, what God will allow, we will agree with the decision.
Pana tisha tisha hata na hujui mambo ya kesho, hata wewe hujui utakuwa wapi, au unatisha watu hapa kama wewe sijui ni nani. Si namna hiyo? Hati sijui nini nini. Sasa Mungu akisema William Ruto ataserve 10 years, utafanya nini? Utadu? Kuna kitu utafanya? Ama namna gani? Nilisikia wakisema hapa two term, hapa tu nimesema two term, two term. Nikasema sasa hakuna mtu hata ametuma hao wanasema two term. Si ni Mungu amewatuma jameni? Yeah, so watupatie break. So I think niko na kijana mwingine hapa kwa ofisi, anatoka hapa, anaitwa Gideon Conchela, ule kijana ule. Huyo Gideon Conchela pia ni kijana hapa anafanya kazi kwa ofisi ya Deputy President wa Kenya. Na ukienda pale kwa ofisi ya Deputy President, you will see the face of Kenya. Utakuta makabila yote, hata ile kidogo inaitwa El Molo. I employed 2 last month hapo. Because hiyo ofisi sio ya kabila, ni ofisi ya taifa la Kenya. Taona Wamijikenda, taona Waborana, taona Wakalenjin, taona Wamasai. Na nikifika kwa Wamasai iko klani hii, iko klani ile, iko klani ama namna gani jameni? Taona Wameru na Wakamba, Mijikenda, kila sehemu iko pale. Kama vile mnaishi hapa makabila mengi, hata ile ofisi ni ofisi ya Kenya, iko na kila mtu. So mimi sitaki kuongea kuzidi hapo kwa sababu leo hakukuwa na harambee or anything. Mimi niliambia wao wenzangu, let us not create harambee ambayo hakuna, lakini kwa sababu tuko na sadaka kidogo, kwa niaba yao nitaachia hii kanisa kwa sababu mmetupatia nafasi kuabudu hapa. Iko sadaka kidogo kwa niaba yangu na hao wenzangu ya shilingi 500,000 ambayo itasaidia hiyo kanisa. Alafu hiyo program ingine tutafanya hiyo ya 23 churches, hiyo nitajipanga vizuri. Ama namna gani jameni? Because we'll have 23 churches, hiyo nitaenda nijikakamue, niuze something hapo nyumbani. Siwezi kosa kitu ya kuuza ndio niwe na kitu ya kutoa, kwa sababu Biblia inasema hakuna mtu ameruhusiwa kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu mkono mtupu. Ama namna gani jameni? Ni kweli si kweli? Ye iko kwa Exodus. Mungu aliambia Musa, na kusikue mtu ameenda mbele ya Mwenyezi Mungu mkono mtupu. So taenda niuze something something something. Si hata saa hii umeona nimefanya namna hii namna hii kwa sababu sasa au wengine wako nyumbani, but mimi nimekuja hapa specifically for that. So hiyo sadaka ya 500,000 ipatieno kwa hii kanisa. Hiyo mambo ingine tumesema, nataka mjue ya kwamba all the things we have said they will be done. Hiyo maneno yote nimetangaza hapa tutatimiza. Mimi niko na safari ya kwenda kule Tharaka Nithi. Naomba mtupatie ruhusa na naomba salamu zenu nipelekee rais, kwa sababu aliniambia niwasalamie. Mmepokea salamu ya rais? Mungetaka rais atembee hapa? Wangapi wanakaribisha Rais William Ruto hapa? So hata nyinyi mnasema rais nimsalamie. Rais William Ruto, Mungu awabariki, Mungu awalinde, abariki biashara zenu, familia zenu, wake zenu, mabwana zenu, mubarikiwe mpaka mshangae. Oh yeah, pia wacha nitafutia huyu mheshimiwa 100,000, hao watoto wakule mkate na soda hao, sababu sasa hata kama wamepata basi, iko watoto hapa wadogo.